Hapa nilipo nipo katika hospitali yetu ya wilaya ya Malinyi ilipojengwa. Hospitali hii imejengwa kuanzia mwaka 2018 na kwa nyakati tofauti tofauti kwa fedha za serikali kuu. Hapa mahali ilipojengwa kuna klipu ambayo imerushwa juzi kwamba hospitali hii imejaa maji na kwamba imejengwa mtoni. Kwanza niseme kwamba kujaa maji kwa maeneo haya Malinyi imekuwa ni kawaida kwa kipindi hiki cha mvua za masika na El Nino. Maeneo mengi ya Malinyi ni mabonde. Kwa hiyo maji hujaa muda wote mvua zinaponyesha kubwa. Na hapa ilipojengwa sio mtoni. Serikali isingeweza kujenga majengo haya kwa gharama kubwa kwenye mto. Lakini majengo haya yamejengwa kwenye eneo ambalo ni tambarare kama ilivyo kawaida majengo mengine katika wilaya yetu ya Malinyi. Kwa hata jengo letu la halmashauri limejengwa eneo la tambarare, majengo mengine ya serikali ya umma yamejengwa katika maeneo ya tambarare. Kwa hiyo hapa maji haya yamekuja kutokana na mto, maji kutoka ilionyesha mvua kutoka kule milimani, milima ya eneo wilaya ya Ulanga. Ikinyesha kule mvua kubwa, maji yanakuja na ambayo imenyesha kwetu hapa Malinyi, yakiungana kwa pamoja huja yanavunja kuta zote za mto, mto Fulwa ambao ni mto ambao unabeba maji mengi, kwa hiyo unazidiwa na maji, yanapasua maeneo mbalimbali. Kwa hiyo yamesambaa kuanzia maeneo ofisi yangu kule kilomita 5, kilomita 8 mpaka hapa na kwenda mpaka Malinyi mjini. Kwa hiyo maeneo hayo yote yanasambaa, yamesambaa maji, yamepasua barabara maeneo mbalimbali, na hapa yamejaa maji. Kwa hiyo siku maji yamejaa hapa asubuhi saa 3 siku ya Jumapili, kufikia kesho jana, yani Jumatatu, maji yamekuwa yameisha. Kwa hata mnaposoma sasa hivi mnaona hapa maji hakuna kabisa. Kwa hiyo yanapita yanaondoka. Sio yanapita kwa sababu ni mto, hapana, kwa sababu yamesambaa katika eneo ambalo ni tambarare. Na hii ndio asili ya Malinyi. Kwa mtu ambaye ni mwenyeji wa Malinyi hashangai kuona maji yamejaa katika maeneo haya. Lakini kwa mtu ambaye ni mgeni atadhani kwamba hapa ni mto, jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo ninapenda tu kusema hilo jambo kwenye masikio na macho ya watazamaji wa Tanzania wenzangu kwamba hapa sio mto. Hapa ni bonde, ni maeneo ambayo ni tambarare, ndio maana maji yamepita na yameshaondoka. Na kawaida ilivyo katika maeneo yetu haya, tunategemea haya maji yataendelea kupita katika maeneo mbalimbali, na ndivyo ilivyokuwa katika maeneo yetu. Kwa hiyo maeneo mengi ya Malinyi yamejaa maji na mafuriko, na tunaendelea kushughulika na changamoto zinazokabiliana na mafuriko ya maji. Tangu maji yalivyokuja tangu Jumapili, mvua zilizokuwa zimenyesha, huduma za afya kwa wananchi wetu zinaendelea kutolewa kama kawaida, na mpaka jana huduma zinaendelea kama kawaida, usiku na mchana kama kawaida. Hapa niliposimama ni sehemu za walkways, maeneo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kutembea kwa miguu katika kuzunguka katika hospitali yetu. Na ndio maana yametengenezwa hivi, kwa sababu katika mazingira haya huwa maji yanapopita yanapita na kijambo ya maji yanatuama. Kwa hiyo ameinua kidogo misingi ili maji yaweze kupita. Kwa hiyo huduma zinaendelea kama kawaida, hakuna huduma iliyoweza kusimama hapa. Kwa kipindi hiki cha mvua ambazo zinaendelea kunyesha sasa hivi, tumeendelea kutoa tahadhari wa wananchi wetu wa Malinyi waondoke katika mabonde, na wameshaondoka katika maeneo ambayo kuna mabonde na michirizi ya mito, waondoke. Huo mto Furuhu unapojaa maji unapasua maeneo yote yanapoona kwamba inafaa au ni dhaifu. Kwa hiyo tunawaambia waondoke maeneo hayo, wahame, wapande katika maeneo angalau ambayo yana muinuko. Japokuwa maeneo makubwa na maeneo mengi ya Malinyi yote ni tambarare. Lakini tumeambiwa wananchi wahame katika maeneo hayo, waende angalau kwenye maeneo ambayo yana muinuko kwa ajili ya usalama wa maisha yao na miundombinu yetu.